CCM oye! Viva vijana viva! Kwa majina naitwa James Michael Chirwa, ni katibu wa Umoja wa Vijana wilaya hii ya Mjini. Tuna programu yetu ya Karibu Kijana Tuzungumze. Lengo ya kuandaliwa kwa programu hii ni kuwa sehemu ya kuja kuwasikiliza vijana wenzetu, hususani changamoto ambazo wanazipitia kwenye maeneo yao wakiwa kama vijana, lakini pia kuja kushauriana na mimi tuone namna gani sasa tunakwenda kunyanyua hamasa ya wilaya yetu ya Mjini. Lakini tunafahamu hapo awali kuna vitu vichache ambavyo vimepita vimewavunja kidogo vijana moyo, basi tukasema tuitane tuje tuzungumze pale tulipoona kwamba kama umoja wa vijana hatukufanya vizuri, basi tusahihishe. Sasa uwepo wao leo hapa ndio utanipa mimi dira namna gani na kwenda kuongoza vijana wa wilaya Mjini. Hapa ni mjini, kuna shughuli nyingi sana. Kuna vijana wamejiajiri ambao tunasema vijana wa bodaboda, lakini kuna vijana wenzetu ambao wanafanya shughuli za mama ntilie. Nyinyi wenyewe nadhani mnafahamu changamoto ambazo wanazozipitia. Lakini serikali imekuwa sikivu kwa vijana kwa maana kutoa mikopo kwa vijana. Sasa lengo ni kujua, je, kwa asilimia ngapi ile mikopo vijana inawafikia, na kama inawafikia wanatimizaje malengo yao katika kufanya marejesho ya ile mikopo. Maana unapokopeshwa wewe, maana yake ufanye marejesho. Unaporejesha unasababisha pia kijana mwenzio haja ya kufanyaje, akopeshwe. Kwa hiyo nilitamani kusikia hivyo, lakini nilitamani kusikia wenzetu wa bodaboda changamoto ambazo wanazipitia. Tunafahamu kuna sheria ambazo zimewekwa barabarani ambavyo yoyote mwenye chombo cha usafiri lazima afanyaje, afate kwa mujibu wa kanuni za nchi yetu. Sasa wakati mwingine wenzetu maafisa usalama wanatumia hiyo kama loophole ya kipato kwao. Unakuta kosa dogo malipo yanakuwa ni makubwa, faini wakati mwingine hazifiki sehemu husika, yani imekuwa kamata kamata ili mradi kwamba na wao wapate chochote. Sasa ile pia inawavunja sana nguvu vijana wetu ambao wameamua kujiajiri. Tunafahamu mfumo wa kuajiriwa kwenye serikali yetu upo, lakini serikali haina uwezo wa kuajiri kila kijana, lakini serikali ina uwezo wa kutoa fursa kwa vijana kujiajiri. Sasa wenzetu wa usalama pia wanatakiwa kuyaona hayo. Kwa hiyo baada ya kuona hizo changamoto nikasema hapana, lazima niite vijana wenyewe nije niwasikilize, kwa maana mimi ni katibu wa umoja wa vijana. Kuna vikao ambavyo vipo, mimi na uwezo wa kufika na kuzungumza. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana mimi kuwasilisha zile changamoto zao vijana wenzangu. Lakini pia tuna baraza la vijana ambalo linashughulikia shughuli za vijana. Sasa hata pia na wao nilitamani kusikia namna ambavyo wanafikisha changamoto za vijana kupitia kwenye wizara yao ya vijana. Tunafahamu kwenye serikali tunasema kuna stage nyingi za kufikisha malalamiko hayo. Sasa kwa namna gani yanasikilizwa kwa haraka, kwa namna gani yanafanyiwa kazi kwa haraka. Lakini wenzetu wa baraza la vijana pia wana miradi ya kimkakati. Sisi kama umoja wa vijana ambao tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunatamani pia kusikia wenzetu wa baraza la vijana. Je, katika miradi hiyo wamefikia wapi? Changamoto zao ni zipi? Umeona? Ili sisi tunapokwenda kwenye vikao vyetu, kwa mfano vya secretariat, kamati ya siasa, halmashauri kuu ya wilaya, ili tupate sehemu ya kusemea. Kwa hiyo nikasema leo tuite vijana wetu ili tuje kuwasikiliza wao, ili tupate sasa tuone mjini tunaanza vipi upya. Maana yake kuwaita ni kuformulate njia mpya ya kimaendeleo kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme lengo la programu yetu Karibu Kijana Tuzungumze imebeba maono ya vijana, imebeba ushauri wa vijana, kunishauri, kushauri serikali nini kifanyike. Ndio maana nikaanzisha programu hii Karibu Kijana Tuzungumze, ambapo tunategemea kwa leo tarehe 1 na tarehe 2.
Maana siku 2 zinanitosha, ili baada ya hapo sasa na mimi niingie kwenye vikao kwa ajili ya kwenda kuwasilisha hizi changamoto zao.
Kitu kikubwa kwenye Chama cha Mapinduzi sio mtu kuja kwamba apate kazi au apate labda alipo, ni uzalendo. Tunafahamu kwamba uwepo wa Chama cha Mapinduzi maanake ndo nchi yetu inakuwa salama, kwa sababu ni chama ambacho kwa kimepatikana kwa vyama vikuu viwili, TANU na SP.
Sawa sawa.
Kwa maana TANU ikiwa ndo iliyotafuta uhuru kwa upande wa Tanganyika na SP ndo iliyotafuta mapinduzi Zanzibar, kikapatikana Chama cha Mapinduzi. Kwa maana TANU na SP viko pale pale, ambacho kuwa ni Chama cha Mapinduzi.
Pale. Sawa sawa.
Kwa kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi maanake ni uzalendo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ni uzalendo. Pale hakuhitajiki kwamba, maanake vijana mimi huwa nawaambia sisi tunaingia kwenye chama au jumuiya. Nakumbuka mimi nimeingia Chipukizi 2003. Nilikuwa mdogo sana sana kabisa, maanake hata kujifahamu sijifahamu vizuri, lakini nakumbuka kipindi hicho, nakumbuka 2003 mpaka 2005 mbunge wetu pale ilikuwa tupo jimbo la Kwahani, kwa sababu tawi langu mimi mwanzo lilikuwa jimbo la Kwahani, tawi la Kidongo Chekundu.
Okay. Sawa sawa.
Akaja Mheshimiwa Hussein Mwinyi, wakati ule ndo anakuja kugombea 2005 Chipukizi, sie ndo tunampokea pale jimbo la Kwahani, jimboni hasa Ng'ambo Station, kwa hivi hapa ofisi ya jimbo la Kwahani.
Sawa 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 sawa.
Akaja pale kwa mara ya kwanza kuja kugombea nafasi ya ubunge.
Sawa sawa.
Tukakaa pale kutoka 2005 ile mpaka 2010 ndo tukatolewa tawi letu kwenye jimbo la Kwahani, ndo tukaletwa jimbo la Jang'ombe, ndo mpaka muda huu ndo kanikuta nipo jimbo la Jang'ombe.
Jamaa. Sawa sawa.
Kwa maana yote ya yote ni uzalendo, vijana pia waandaliwe maalum, kwa sababu nafahamu mafunzo yanakuwepo mbalimbali, lakini sana mafunzo yakifanyika yanafanyika kwenu wilaya, jimbo labda na mkoa na taifa, wajumbe wa baraza kuu taifa. Tungeshuka hata huku chini, mfano unaweza ukashusha maelekezo kwa uongozi wa jimbo, manake ni maelekezo maalum kutoka kwa katibu wa wilaya kwenda majimboni kwamba vijana wafanyiwe training, manake kama tekelezaji za matawi yetu yote na wadi, manake kuanzia kama tekelezaji wa baraza, manake andaliwe mafunzo maalum, manake ni mpango kazi, vijana wajitambue, wajue majukumu yao, wajijue kwamba vijana tupo katika kuokwa, ni tanuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na pia tunashukuru kukupata kama katibu, si ndio? Katibu wetu. Tunashukuru sana na sisi vijana wako utushukulie changamoto na changamoto nyingi, lakini kidogo pia, ila ndo kazi zetu za chama.
Kweli.
Na nitapendelea sana kwa vijana wetu hawa waliokuwepo, kwa sababu hii ni hamasa na hamasa lazima tuhamasishe. Tumesomesha darasa la itikadi yaliyopita na yaliyopita, lakini pia vijana wetu hawa tunatakiwa tuwape moyo na pia ushirikiano mkubwa, haswa katika function zetu hizi ambazo zinatokea mara kwa mara.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama kiongozi, ukiwa kiongozi lazima uwe huru. Na mimi nashughulika na kundi la Amani.
Kundi la
Ndio nakuwa nakwenda sana na huku nipo, lakini ndo tupo huku na huku kwa ajili ya kutengeneza jambo letu moja. Sasa nikifika kule na huku nakuwa natafuta wigo kwa viongozi. Ndio tunapokwenda katika function kuna mambo mengi yanakuwa yanatokea na vijana wanakuwa na changamoto, kwa sababu unapomwita kijana katika function mengi yatatokea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ushafahamu? Na vijana wetu hususan wanakaa sehemu ya mbali, wengine wanatoka hata Makunduchi, kwa sababu kule wanatoka hata Makunduchi wanakuja zao pale Amani, na unaiona changamoto yao wanakuwa ni nauli. Sasa tulikuwa tutengeneze mfumo mzuri kwa vijana ili kila yani wale vijana tuwaweke kwamba ni wetu, tuko nao pamoja, si kuwapoteza, ili itakapotokezea function wale vijana we wako karibu. Kivipi yani? Tunakushana vijana wetu, yani tutoe mambo mbalimbali. Mfano vijana wanakuwa wanafahamishwa, mfano gwaride, leo wanacheza gwaride, vijana wanafanya mazoezi, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa tuwaweke vijana wetu, tuwajenge kwamba siku itakapotokezea function, sisi tunatafutana